ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Na wanasema waliokufuru, kwa nini hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, hakika Mwenyezi Mungu humwacha kupotea amtakaye na humuongoa anaelekea kwake.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hakika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo hutua.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Wale walioamini na wakatenda mema watakuwa na raha na marejeo mazuri.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Ndiyo kama hivi tumekutuma kwa umma ambao wamekushapita kabla ya umati nyingine, ili uwasomee tunayokufunulia. Na wao wanamkufuru Rahmani, mwingi wa rehma. Sema, yeye ndiye Mola wangu mlezi, hapana Mungu isipokuwa yeye. Juu yake nimetegemea na kwake ndiyo marejeo yangu.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى، بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله، إن الله لا يخلف الميعاد.
Na kama ingelikuwako Qur'ani ndiyo inayoendeshewa milima na kupasuliwa ardhi na kusemeshewa wafu, bali mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Je, hawajajua walioamini kwamba lau kuwa Mwenyezi Mungu angependa, bila shaka angeliwaongoa watu wote? Wala waliokufuru hawaachi kusibiwa na balaa kwa walioyatenda, au ikawateremkia karibu na nyumbani kwao, mpaka ifike ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu havunji miadi yake.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na hakika hao washirikina waliobanwa na wingi wa pupa na papara husema, je, huyu nabii hakuteremshiwa muujiza mwingine kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ewe nabii, waambie sababu ya kutokuwa na imani nyinyi si upungufu wa miujiza, bali ni upotovu tu. Na Mwenyezi Mungu alitakasika na aliyetukuka humwacha potea anayemtaka potee, maadamu anaendelea katika njia ya upotovu, na humuongoa aendelee kwenye haki yule ambaye daima hurejea kwa Mwenyezi Mungu. Na hakika hawa wanaorejea kwa Mwenyezi Mungu na wanaikubali haki, ndio hao walioamini ambao nyoyo zao zinatua na kutajwa na kukumbukwa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa Qur'ani au vinginevyo.
Na hakika nyoyo hazitulii na kutua ila kwa kukumbuka utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake na kuombwa radhi yake kwa kumtii. Na hakika wanaonyenyekea haki na wakasimama kutenda vitendo vyema, hao watapata malipo mema na mwisho mzuri. Kama tulivyowapelekea kaumu zilizokwisha pita mitume wakawaeleza iliyo ya haki, na wakapotea waliopotea, na wakaongoka walioongoka, na tukawapa muujiza ya kuonyesha utume wao. Kadhalika tumekutuma wewe kwa umma wa Kiarabu na wenginewe, na kabla yao zimekwisha pita kaumu nyingine. Na muujiza wako ni hii Qur'ani, wasomee, waweke wazi maana yake na utukufu wake, na wao wanaikanya rehma Mwenyezi Mungu waliopewa kuteremshiwa Qur'ani. Basi ewe nabii waambie, Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na anayenilinda na anayenirehemu. Hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki ila yeye, na mtegemea yeye tu, na kwake ndiyo marejeo yangu na yenu. Wao wanataka muujiza mwingine usiokuwa huu wa Qur'ani juu ya ubora wa athari yake, lau kuwa kweli wanaitaka haki na wanaikubali. Lau kuwa kuna kitabu cha kusomwa kikaiendesha milima, kikapasua ardhi au kikawasemeza maiti, basi kitabu hicho kingekuwa hii Qur'ani. Lakini watu hawa wanainda tu. Mwenyezi Mungu pekee yake ndiye mwenye amri yote katika miujiza na malipo ya hao wakanyao. Na katika hayo ana uwezo kamili. Ikiwa hao wamo katika hali hii ya inadi, basi je, walioitii haki hawajakata tamaa bado na kuamini kwa hawa makafiri, na wakajua kwamba kufuru yao ni ya kuyakataa matakwa ya Mwenyezi Mungu? Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka waongoke watu wote, basi wangeliongoka. Na hakika uwezo wa Mwenyezi Mungu uko dhahiri mbele yao. Basi haziachi balaa kali kali za kuwateketeza zikiwasibu au kuwateremkia karibu yao mpaka itimia ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyowapa, na Mwenyezi Mungu mtukufu havunji miadi yake.